Swala anaweza kwenda polini na anaweza kwenda kwenye msitu mkubwa, Simba yupo, swala atapita.
Lakini swala gani sasa?
Wewe hapo swala. Yanga si swala tu. Sasa Yanga nani?
Kivipi unasema hivyo swala?
Sasa si wewe utafananisha mbio za Simba na mbio za swala? Sisi tumekutanguliza na baskeli ya miti, unajisifu.
We hapa tunaongelea wanyama. Kwani Simba ni mnyama kumbe? Kumbe sio timu.
Mnyama unyamani.
Ah, mkia uko wapi sasa?
Mnyama unyamani.
Mkia uko wapi?
Wewe mkia wa nini? Mnyama unyamani.
Wewe sasa sema Simba tunaenda mbuga za wanyama sasa.
Simba akikuelekeza sura hivi utaona mkia.
Wewe ndio Simba sasa. Mkia uko wapi?
Mimi nimemuuliza hivi, Feisal leo kwa nini hachezi? Nimemuuliza swali hilo.
Sasa wana uwezo wa kumlipa Feisal, wanaweza kumlipa Feisal.
Wachezaji wako wengi.
Wachezaji wapi bwana? Yanga kuna wachezaji zaidi ya Feisal. Feisal mkubwa kuliko Yanga. Unabisha nini?
Hakuna kitu kama wewe.
Mbona mnamlilia? Mbona mnamlilia? Mtoto watu kavunja mkataba, nyinyi hamtaki.
Una ngoja, wewe unafuatilia mpira. Unamkumbuka Mohamed Machinga? Unamkumbuka Machinga?
Ndio namkumbuka
Ana goli 26 kwenye ardhi za Tanzania. Hamna striker yoyote aliyofikia goli za Mohamed Machinga. Goli 26. Sasa Feitoto na ana goli ngapi?
Feitoto ni mchezaji wenu wa kuamua matokeo.
Wewe haya katoka Yanga Machinga mpaka leo Yanga inayumba.
Naomba nikukumbushe, naomba sikiliza, naomba nikwambie kitu kimoja. Mechi yoyote inaowashinda, kama Feisal yuko nje, ataingia tu.
Sasa yule sasa mpaka tushinde.
Lazima. Akiingia ndo anaamua matokeo.
Leo tunamwacha Feisal pembeni, sawa?
Pembeni.
Sasa tuangalie sasa kama sisi Yanga hatushindi hiyo mechi.
Naomba
Tuangalie.
Na ndio nakwambia.
nimpige picha huyu asipotee leo.
Mimi hapa mimi sipotei.
Bwana nitampiga picha huyu asipotee leo.
Na nisikilize nikwambie kitu, na nisikilize nikwambie.
Piga pesa.
Unataka umpige picha ili asipotee.
Asipotee nimtafuta.
Baadaye umtafute.
Baadaye nimtafute huyu.
Dada, sikiliza nikwambie.
Sawa, sema.
Sikiliza basi. Huyo Feisal wao wanaomng'ang'ania, sawa? Wanamng'ang'ania Azam. Na shangaa hawa makolo hawa wanaingia, sijui shughuli sio ya kwao, lakini wanataka waingie.
Mng'ang'ania.
Alafu wasichokujua Feisal mama mkataba wake unaisha tarehe 2024. Nani mwezi wa 5 tarehe 30.
Naomba nimwambie kidogo.
Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Kwa hiyo mpaka huo mwaka 2024 mkataba wa Feisal, kama unataka kuvunja mkataba tufate Yanga, sio kwamba kututumia meseji kama si genge la wauni. Hii ni klabu mamangu.
Kama tuma hela kwenye namba hii.
Ni klabu
Ngoja nimwambie kwanza.
Hela kwenye
hii.
Ngoja nimwambie huyu.
namba hii. Tuma hiyo hela kwenye namba hii. Si hatutaki.
Unajua hawa matokeo yao.
Si njoo mezani tuongee.
Yote tuzungumzie mchezo wa leo. Wana Simba wanasema kwamba leo hapa ushindi wenu nyinyi Yanga ni sare. Yaani hapo ndo mmeshinda hapo. Tofauti na hapo muondoke na alama tatu. Wana Simba wanavyoamini hao.
Sasa mimi namueleza Azam leo yuko nyumbani. Kajenga ule uwanja wa Chamazi, anajua shughuli ya Yanga, hajawahi kutufunga wala kutoa sare. Kasema ngoja nihamishe upepo uwanja wa Taifa, labda nitamfunga Yanga. Sasa Yanga Afrika sisi tumepiga mahesabu. Mechi za ubingwa sasa hivi tumepiga hizo mbili. Azam nikimfunga pointi 11, Simba nikimfunga pointi 9. Ubingwa bye. Hawa sisi watusumbui. Mimi nakwambia mechi zetu sisi Yanga hizo mbili tu, ubingwa basi.
Simba umfunge. Simba yupi utamfunga? Umfunge Simba?
Simba ya wazee.
Simba sio wewe, kwani nani?
Simba ya wazee. Sema
Sawa, bwana niambie.
Simba kuna wachezaji eh?
Sawa, umekuja hapa kwa Mkapa. Leo unajua hapa anacheza, hii ni Dar es Salaam Derby eh? Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club. Wewe mtani umekuja mwana michezo, umekuja kuangalia hiyo mbungi. Niambie leo namna ambavyo unaona huo mchezo utakavyokuwa. Nani atapoteana hapo?
Hapa mimi nina uhakika kwanza, cha kwanza kabisa watatoka kabla mpira hujaisha, ndio tabia yao. Kabla mpira hujaisha wataanza kuinuka taratibu. Kwa sababu hapo atakuwa kashachezea chuma mbili. Sio umenielewa?
2-2 au?
Mbili mtungi, bila una mtungi. Umeona watakuwa wabaridi, unajua?
Mtani huyo Yanga.
Mtani, unajua maji ukiweka kwa mtungi anakuwa baridi na viluilui vile. Kwa ndio kitakachowakuta hawa. Watatoka kimya kimya kabla, yani wataomba mvua inyeshe huo muda ili wapate magoli ya bahati bahati mpira kuteleza. Lakini hata mvua leo Mungu kasaidia, hainyeshi leo mvua, na mvua itaonyeshea wao mvua ya magoli. Hawa leo.
Unaona kule kwa Azam nani atakayewasumbua?
Tuna mtoto mmoja yule anamuita Sopo. Ai ai ai, yule mtoto anawafungaga hao bwana. Anawadunda na kuna Dube.
Wewe kumbuka Dube na yeye.
Yaani hapo tu.
Kumbuka Dube. Mimi labda nimuulize swali.
Anakukumbusha na wewe kwamba Dube.
Mimi sawa sikatai, mimi mwana michezo, Dube kweli alinifunga.
Labda nimuulize swali. Labda nimuulize swali. Labda nimuulize swali.
Dube kweli alinifunga,
Ngojeni amalize, mimi kwanza niko naye, tutakuja huko.
mimi Dube sikatai alinifunga, lakini hawa bwana kuna Dube, kuna Sopo. Yaani wakiwaona tu wanatetemeka. Yaani wanatetemeka.
Wakiwaona hao.
Wakiwaona tu wachezaji wawili. Mama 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 mama. Yaani ndio kitakachowaponza leo.
Kwa hiyo Abdul Sop na Prince Dube ndo wanamaliza mchezo leo hapa.
Wanamaliza mchezo leo. Wanamaliza mchezo kabisa mapema kwa sababu Mwamnyeto hata kwenye mazoezi yao Coast wakati wanacheza kule alikuwa hawezi kumkaba Sopo. Umeona? Sasa leo sasa beki wao wanamtegemea Mwamnyeto.
Kwani Manyeto sana kaa benchi tu, sio wachezaji wako kibao. Yaniki sio anaiweza hiyo kazi.
Sasa mchezaji gani anaweza kuzuia kikosi cha Azam bwana?
Yaniki hiyo kazi sio anaiweza.
Hamna mabeki. Shida yao mabeki hawana.
Kwani sio mchezaji mmoja?
Mabeki hawana, alafu wanamtegemea mtu huyu mmoja
Mtangazaji.
Nani?
Mayele.
Na Mayele akishindwa kufunga wanamuinzaga Feisal. Haya, hayupo leo, sisi tunafanyaje jamani?
Nyinyi mmejuaje kama Fei leo hayupo hapo?
Hayupo Feisal, hayupo. Feisal kaacha kwenda kutafuta hela huko kwa matajiri huko, akae kwa wauza magodoro.
Mtangazaji, mimi labda nimuulize swali huyu.
Acha bana.
Unaona hii?
No Feisal no problem.
Unaona ujumbe huo?
Hebu sogea kwa huku kidogo eh. No Feisal no problem.
Hata kama Feisal hayupo, hamna tatizo. Unasikia mwamba?
Njoo kwa hapa sasa, mbona unajificha ficha mwananchi?
Ngoja nisogee aisee. No Feisal no problem. Yaani sisi hatuna shida, hata kama Feisal hayupo, wapo wengi sana zaidi ya Feisal.
Kama kina nani?
Ah, dada tena nataka niwataje, yani kikosi
Mimi
Wataje jamani. Sasa si ndio wewe umetupa taarifa kwamba asipokuwepo Feisal hakuna
atutajie mtu mmoja mwenye kiwango cha Feisal.
Shua yuko pale.
shida yoyote.
Shua boy yuko pale.
Shua boy. Shua boy kafananisha kiwango cha Feisal.
Shua boy yuko pale.
Yule mtoto hampi tulishe pale Yanga. Yaani lakini angekuwa anakula vizuri, yule mtoto anapiga miwa.
Kwa nini hajamchukua?
Feisal anapiga kisawa sawa.
Mabwana
Lishe hamna, lishe ndogo.
Sasa kwa nini nyinyi hamjamchukua kama Feisal?
walicho
Sasa wewe mchezaji unamlipa milioni 4 afu umempa Corolla kutembelea.
Kwa nini hamjamchukua?
Corona sio kigari kibovu rafiki yangu.
sasa
Mtu ana kiwango kizuri kile.
Sisi tunampenda, kwa nini hamjamchukua?
Kwamba amepewa hiyo babu.
hawa wana kazi ya kushangilia
Sasa kwa nini naongea kitu ambacho nakifahamu ujue?
wenzao wanaposajili.
Naongea kitu nakifahamu. Wamempa kikorola.
Wamemsajili Saido, unapiga kelele, shangilia mchezaji wako.
Sio Saido, sio Saido, Saido.
Haya, yule Feisal wa Azam, wewe Azam.
Namshangilia.
Tumuulize wewe bwana mtangazaji.
Wanalilia, wanamng'ang'ania.
Bado
Mimi na
Sasa mbona
hajaenda, bado hawajamchukua.
Wewe Azam.
mnamng'ang'ania?
Sio kwamba tayari yupo
Wewe kwa nini ushangilie Saido?
Ameshaenda bana, mnamng'ang'ania.
Azam, Azam bado.
Saido eti.
Wanamng'ang'ania nini?
Saido kwa nini ushangilia?
Wanamng'ang'ania nini mtoto watu?
Huyu mtangazaji, huyu tumuulize yuko timu gani? Jibu ni kwamba ipo Simba. Lakini jiulize kwa nini anasifia Azam? Anatafuta furaha kupitia Azam kwa sababu yeye keshashindwa kwa Yanga. Kwa hiyo ndio maana anatafuta, yani anatafuta njia ya kufurahi kwa sababu yeye tumeshamnyoosha.
Hivi unajua mtu anayejiamini popote anaishi?
Mara ya mwisho wao wamepigwa na Dube. Hawa wamepigwa na Dube. Just imagine wamefungwa na Azam, lakini leo hii wanamsifia Azam.
Na Dube akasema kabisa goli ndio bora kupita wote waliofunga.
Yaani wamefungwa na Azam alafu leo hii wanamsifia Azam.
Mimi siwezi kuisifia.
Tafsiri yake ni kwamba sisi wametushindwa, wanatafuta furaha sehemu nyingine. Uongo?
Sikiliza, unasikia? Unajua mimi naongea afu nina uhakika. Hawa ni sawa sana na watoto nimewatanguliza, nendeni pale nakuja kulipa. Si unajua ile? Nimetanguliza watoto wangu dukani, mimi wakachukue vitu mimi naenda kulipa. Ndio hawa nilivyotamtanguliza Azam, namtanguliza na Yanga. Tangulieni pale.
Ametufunga lini mara ya mwisho?
Subiri, kwa mpole, kwa mpole.
Mara ya mwisho ametufunga lini?
Nimewatanguliza, yani kinachotokea hapo, mimi naenda tunapita pyap, nalipa afu naendelea na safari yangu nyingine.
Miaka mingapi umetanguliza? Mimi mwanangu ana miaka 4 hajawahi kushuhudia ushindi wa Simba mbele ya Yanga.
Unajua? We, ngoja. Miaka mingapi kasema?
Miaka 4 kwenye ligi, miaka 4, mtoto wangu ana miaka 4.
Miaka mingapi? Subiri, subiri. Naomba nikumbushe zile goli 5 ulifungwa mwaka gani?
Na
Wewe unafuatilia michezo, kumbusha goli 5.
Goli miaka gani? Mimi sikumbuki goli 5 miaka ipi kwenye ligi?
Unaona? Unasikia?
Kwenye ligi mara ya mwisho.
Unasikia? Hafuatilii. Miaka
Kwenye ligi mara ya mwisho akatufunga Kagere. Unakumbuka ilikuwa lini? Mimi sikumbuki. Muda mrefu.
Unaona? Kumbe akumbuki.
2011.
Kumbe akumbuki.
Mtoto mkubwa anajielewa.
Kumbe akumbuki. Tumempiga mtu 5, sisi hatuna wasiwasi.
Muda mrefu. Alafu sikiliza mtangazaji. Hawa walisema kwamba Yanga yani hakuna mchezaji atakayetoka Yanga ataingia kikosi cha Simba. Leo hiyo wamemchukua Ntibanzokiza.
Katoka Yanga.
Alafu bado walikuwa wanaiponda Yanga.
Mtibazokiza katoka Yanga.
Yule sasa alikuwa mchezaji wa Yanga.
Mchezaji wenu.
Sisi tumemwacha
Feisal ametoka.
Mchezaji wenu, mchezaji wenu.
Feisal ametoka.
Mchezaji wenu.
Wanafurahi. Jiulize kwa nini wanafurahi. Kumbe ile beauty beauty imewauma sana hawa. Ndio maana wanafurahia.
Hatufurahi ila sikiza, tunafurahi kwa sababu kiwango chake kimeongezeka mtoto watu.
Kumbe mchezaji alikuwa anauma.
Hauwezi kumlipa mtu mshahara mdogo, mshahara wake umeongezeka, si ndio tunachofurahi.
Kaongezekea wapi? Mkataba hauwezi ukabadilika, mkataba hauwezi ukabadilika muda huo huo.
Mkataba sio msaafu, mkataba sio msaafu.
Si ndio tunakaa tunaongea?
Feisal ni mchezaji halali wa Yanga Afrika
Sasa ndio hivyo, watu washaongea.
Ngoja tuongee
Halali
mpaka sasa hivi.
uhalisia, mtangazaji.
Morrison mlisema hivyo hivyo.
Ngoja tuongee uhalisia.
Hiyo jitu ni
Unapomsajili mchezaji ni kama una beti.
Morrison mlisema hivyo.
Kwanza hujui mchezaji ni mzuri au mbaya. Feisal tumemchukua kama tuna beti. Mwisho wa siku kaja kakiwasha. Kwa
Mmemchukua kama mnabeti.
Wewe unakosea, anakosea matusi, matusi.
tumechukua kama tuna beti. Usajili siku zote ni kubeti.
Feisal katoka JKU ana kiwango chake vizuri.
Sikiliza, nisikize mimi, nisikize mimi, nisikize mimi.
Mwaka 2018 kaja pale Yanga ana kiwango kimesimama mpaka 2022 wakaona hii mtoto moto unazidi kuwa mkali, wakamuongeza mkataba.
Subiri. Mtangazaji, mtangazaji. Subiri mtangazaji.
Wawe.
Usajili unapofanyika unaweza ukamsajili mchezaji ambaye ameongoza ligi fulani magoli mengi, lakini akienda kwenye ligi nyingine ana drop.
Amekukumbusha alitoka Zanzibar kule JKU, anasema alikuwa anakiwasha kule.
Naelewa maana ya usajili nini? Kwani wachezaji wangapi ambao wanachukuliwa kwenye ligi zingine wanaongoza magoli?
Lakini unakubali kama Zanzibar alikuwa anakiwasha.
Zanzibar alikuwa anakiwasha, lakini sisi tumechukua kama tumebeti.
Basi imeisha hiyo, imeisha.
Wachezaji subiri, subiri.
Imeisha.
George Mpole msimu uliopita, subiri. George Mpole msimu uliopita Tanzania alikuwa ndo anaongoza kwa magoli. Leo hii ameenda Kongo, una uhakika ataenda kukiwasha kule?
Subiri sasa nimwambie.
Kusajili ni kubeti, kusajili ni kubeti.
Tulia, tulia. George Mpole, subiri basi.
Sawa bana, mimi niwashukuru sana.
George Mpole kasema alikuwa na kiwango kizuri.
Unamalizia?
Alikuwa mfungaji bora. George Mpole ulivyofika msimu huu akaangalia maslahi yake na yeye. Unajua kiwango chake na maslahi huko na mlipa Geita ni vitu vili tofauti.
Kusajili ni kubeti ndugu yangu.
Subiri, subiri. Kwa sababu wale wengine Kongo waliona kwamba yule anafaa, ni goal getter. Sijui unaona?
Wakamchukua, wakampeleka. Wameenda kuongeza kiwango chake zaidi.
Una uhakika atacheza vizuri kama alivyocheza msimu uliopita?
Atacheza, kwa nini asicheze? Anaweza akafika kule akamkuta kocha ana mfumo wake mwingine wa kumtengeneza zaidi. Umeona, akamtengeneza tena.
Okwa yuko wapi? Okwa yuko wapi? Mchezaji wenu Okwa yuko wapi?
Okwa majeruhi. Wewe hujui?
Usisingizie majeruhi. Kabla hata hajawa majeruhi mlikuwa mnamchezesha.
Wewe hujui?
Yaani kwamba unatakiwa ukubali.
Na sawa, naomba nimuulize na yeye. Mlikuwa mnamchezesha Lomalisa? Si mpaka akacheza mpaka mmeona huyu anafaa sasa ndo anafanyaje?
Lomalisa, Tafsiri yake ni kwamba unaposajili hujui mchezaji atakuja kuperform au hatakuja kuperform.
Wanamchezesha. Yule alikuwa na kiwango na huku kocha wenu alikuwa anamkosea.
Hiyo sio tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi, unapochukua mchezaji anaweza akaingia kwenye formation au asiingie.
Kocha yule hakupanga kikosi cha watoto.
Kwa hiyo Feisal katoka Zanzibar kaja kwenye ligi yetu kaingia kwenye formation ya Yanga. Kwa hiyo sio kwamba ametoka kule alikuwa mkali, kaja kuwa mkali huku formation imekubali. Kwa hiyo unapomsajili mtu ndio maana sisi
Hakuna Faisal uwezo nao. Feisal wanamlilia tu.
Nyie bwana, nyie mtaongea mpaka asubuhi hapa, lakini yote kwa yote mmekutana watani, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua kama ni Azam FC ama ni Yanga Sports Club.
Wanalia. Hapa
Na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo unasubiriwa mtanange wa ligi kuu ya NBC Dar es Salaam Derby kati ya Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club majira ya saa 2:15 za usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia KFS Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.